Ni kwamba unapanda mbegu alafu unavuna. Toa sauti yako, sema amen. Sasa kwa sababu lugha ya Kibiblia unaweza usielewe nini maana ya kufungua vifungo vya uovu. What does it mean? Tukisema kufungua vifungo vya uovu ni kama vile tunapovunja mapepo katikati ya watu, kuharibu magonjwa, maombezi ya kufungua watu. Maombezi ya kufungua watu. Hasa kunaweza kuambia mtumishi, mimi sasa sio mchungaji na wafunguaji watu. No, wewe unashiriki kuvunja vifungo vya uovu kwa kutoa pesa zako ziende zikahubiri. Kwa mfano, tuna vipindi kwenye redio na vipindi kwenye television. Nataka wewe uwekeze hela zako, vifungo vivunjwe. Naomba nitazame nielewe. Vifungo vikivunjwa, vile vifungo kwa pesa zako wewe umetoa, wewe huku nyota yako sasa inainuka, inakuwa na nguvu, inakuwa na mvuto. Na nyota ikiinuka, mambo yako yote yanastawi. Inua mikono juu. Naomba utoe sauti. Sema, Bwana Yesu, naomba nipe kusitawi katika maisha uliyonipatia. Leo ninaomba unipe kusitawi katika jina la Yesu aliye hai. Piga makofi yako mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unaposhiriki kuvunja vifungo vya uovu, umetoa sadaka imehubiri kwenye redio, umetoa sadaka imehubiri kwenye television, umetoa sadaka imehubiri mkutano wa Injili. Hiyo wanapovunja vifungo kule, wewe huku una nyota yako inaanza kuwa na nguvu, na kuwa na mvuto kuvuta pesa, na kwa nyota yako inakuwa na nguvu ya kushikilia mali. Hebu angalia watu wengi anapata na kupoteza, maana nyota yake haiwezi kushikilia hicho kipato. Sema nyuma yangu, sema nakataa kupata na kupoteza. Toa sauti kubwa, sema nakataa kupata na kupoteza. Watu wengi wanapata lakini wanapoteza haraka. Sasa huwezi wewe ukafanikiwa kwa mtu maarufu, kwa mtu mkubwa, wakati kila siku unapoteza. Lazima upate, halafu ile vitu vitulie kwako. Kwa anasema mstari wa sita, mstari wa sita, mstari wa sita. Je, saumu niliyoichagua sio namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuzilegeza kamba za nira. Sema kuzilegeza kamba za nira. Kuwaacha huru walioonewa. Hebu sema kuwaacha huru walioonewa. Rudia, sema tena. Namba 4, ya kwamba mvunje kila nira. Mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako? Hilo ni jambo la 4. Uwape wenye njaa chakula chako. Ufanye nini jamani? Naomba tuongee. Naomba tuseme pamoja. Bwana sifiwe. Anasema na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako. Hii ni wale ambao unakuta mtu ana makazi, analandalanda, analala mtaani, ni yatima, analala barabarani. Kwa mfano hapa mjini unakuta watu wengi wanaishi mtaani, hakuna anayejali. Na wewe uliokoka kuna mtu analala mtaani, unasema ndivyo ilivyo maisha yako hivyo, huwezi kujali, hujui kusaidia mwingine. Vile usivyomsaidia mtu mwingine ndivyo wewe unavyoangusha mafanikio yako. Hujanielewa ninachoongea? Shika mkono jirani yako, mtikise hivi, hatikisiki. Mtikise, mwambie sikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Mwambie haya mafundisho yatakusaidia wewe. Mwambie vile usivyomsaidia mtu mwingine ndivyo unavyoharibu mafanikio yako wewe. Kila mmoja fungue mdomo, sema amen. Kwa hiyo unapowaleta wote waliotupwa, ukawapa mahali pa kuishi, ndugu, unakaa mtaroni, hebu nikusaidie, tafuta nyumba ya kupanga nitakulipia. Au njoo, kuna mara kuna nyumba, hebu kaa hapo. Ukimsaidia huyo, wewe umeinua nyota yako. Ushughulike. Kila mtu kwa kiwango chake awe busy. Hakuna muda wa kupoteza.
Unashangaa unapoteza muda tu, unacheza bao, unacheza karata saa yote. Sema amen. Toa sauti yako, sema amina. Mvunje nira, mvunje kila kamba ya nira, uwape wenye njaa chakula chako. Tuko mstari wa ngapi? Mstari wa 7 pale. Uwagawie watu, wagawie watu wenye njaa chakula chako. Shika mkono jirani yako. Shika mkono. Muulize ni nani, ni lini umewahi kugawa chakula wewe? Muulize. Mtikize kidogo maana hajasikia. Muulize, ni lini umewahi kugawa chakula wewe? Uligawa wapi? Mwangalie usoni, mwambie lini uligawa chakula wewe? Alafu mwangalie vizuri, mwambie naona kama una pua ya uchoyo uchoyo kidogo. Sema amen. Uamke asubuhi moja ununue mchele kilo 20, uende kwa majirani, jamani hodi. Kama mchele kapasaka lulu. Uwe na nyumba ya pili na ya tatu na ya nne, ugawe. Ugawe. Ufanyeje? Usikasirike, mimi sijaandika Biblia. Ufanyeje? Unafikiri wanafanikiwa hivi hivi? Ngoja nikusomee hapo, sikiliza. Sikiliza vizuri. Naomba sikiliza kwa makini. Huo mstari wa 7. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umuvike nguo. Unajua haya ni mambo ya kufanya ili ufanikiwe. Haleluya. Yameorodheshwa hapa. Kwanza anaanza kuvunja vifungo, kuvunja nira, kuvunja kamba za nira. Halafu inakuja uwagawie wenye chakula chao. Ugawe. Hey, na unajua kwenye chakula hapo ndo kuna borasi. Chakula. Kuna watu wakiwa wanakula hata waongei. Hata jamani hodi madamu anakula, weka hapa mlango mpaka tumalize. Na chakula chenyewe ikitokea ni nyama. Ai, je. Hey, hey. Nyama ndo zinagombanisha mle na mke. Zimehesabiwa vipande vingapi leo? Hapo imepungua viwili. Chakula usichezee hiyo kitu. Na Biblia inakutuma meza uwagawie wenye njaa chakula chako, sio uwape, uwagawie. Inua mkono juu. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu nisaidie. Niwe na uwezo wa kugawa chakula. Sauti iko chini, sema Bwana Yesu nisaidie. Uniongezee uwezo. Nifike kwenye kiwango. Bwana sifiwe. Anasema mstari wa 7, Yesu agawie wenye njaa chakula chako na kuwaleta masikini waliotupwa nje nyumbani kwako. Sema amen. Shika mkono jirani yako muulize ni masikini gani amewahi kulala nyumbani kwako? Mshike mkono, mshike mkono, acha uvivu na uzembe. Mshike mkono. Mwambie ni nani masikini amewahi kulala nyumbani kwako wewe? Mwambie vile masikini hawalalagi kwako, ndivyo nyota yako itakuwa dhaifu na hautakaa ufanikiwe. Wewe unatembea barabarani unamkuta mtu hana mbele wala nyuma, msaidie. Huyo huyo dhaifu, huyo ndio mtaji. Huyu unayemuona amelala mbele ya nyumba yako, huyo ndio mtaji. Msaidie kwa namna moja au nyingine. Unainua nyota yako wewe, msaidie huyo. Yaani wewe ufundishike ndio shida. Usifikirie watu wanafanikiwa tu from nowhere. Anaanza kuinuka, anastawi, mambo yanasimama imara, anaanza kuona maduka, manyumba anajenga hivi hivi. No, usione vinaelea. Kuna mahali wanaviunda. Usipojua kuviunda havitaelea. Sasa ukimwona mtu ametupwa nje, maskini mlete nyumbani kwako, shika mkono jirani yako, mwangalie usoni, mwambie ni nani amewahi kumpa nguo zako wewe? Mwangalie usoni, mwambie ulivyo rugumia kabisa wewe, rugumia. Ha?
Na hati moja hivi. Pigia Bwana makofi. Umwonapo mtu aliyeko uchi, umpe nguo. Unamwona mama fulani kanga yake ndiyo shuka, msaidie. Unamwona kwa jirani yako watoto wana nguo, wanatembea matako nje, usicheke. Hiyo ni fursa. Nenda chukua nguo, saidia hiyo familia. Wewe kesho utapanda juu kwa jina la Yesu aliye hai. Kile ulichokifanya ndio kinakuinua. Inueni mikono juu na mseme kwa Mungu, sema Yesu, inua maisha yangu. Shusha hapa ninapokufundisha hapa ndio unainuka. Kamata mafundisho. Shika mkono jirani yako. Mtikise hivi. Hatikisiki. Ana bega zito kama jiwe la wapi? Mwambie kamata mafundisho leo. Mwambie yatainua nyota yako wewe. Mwambie sifa za kufanikiwa unazo, lakini kuna mambo hujafanya. Mwambie kwa sauti, anza kufanya leo. Wote tuseme amen. Ukimwona mtu aliye uchi, ufanye nini? Sema amen. Toa sauti, sema amen. Na mimi nashukuru hapa hakuna mtu mwenye nguo moja, mna mabegi na makabati. Gawa nguo. Gawa. Nataka kufanikiwa. Toa nguo zako. Kama huna kanunue utoe. Fungua sauti yako sema amen. Fungua sauti yako sema amen. Kama unanielewa, unanielewa sema amen. Mstari wa 7 tuko pale tu. Ukimwona aliye mtu aliye uchi umuvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja na wewe. Mtu mwenye damu moja nawe ni nani? Mliyezaliwa naye wapi? Wengi mmejificha ndugu zenu, hamuelewani, hamsalimiani. Ukianza kuona ndugu hamsalimiani, hamtainuka. Biblia inakwambia usijifiche mtu mwenye damu moja na wewe. Sasa kuna watu hapo nakuta baba yako alikuwa na wake watatu. Sawa? Hao watoto wa mke mwingine bado ni damu moja na wewe, maana baba yenu nini? Lakini wewe unaingia kwenye ugomvi wa mama zenu, unaanza kugombana wale ndugu zako wa baba wale za mama mdogo. Nimekupata, nimekupata. Oh, yeah, unajua wale watoto mama mdogo, kwanza mama mdogo ni mkelewe wakati sisi ni Wajita. Usijifiche mtu mwenye damu moja nawe. Ile damu moja na wewe ina sauti katika damu yako. Nimekupata hapo. Hapo sikukosikosi. Hapo kwenye ndugu nimekuona. Kuna mtu wewe na dada yako hamsalimiani, wewe na kaka yako hamuonani, wewe na mdogo wako mlishagawana, unasema nikikupigia simu sio mimi. Haki ya kuwa tajiri.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua kuwa tajiri sio kupambana sana, ni mambo yanajitokeza tu.
Amen.
Ni connection. Unafanya mambo fulani, mambo yanatokea.
Amen.
Na huyu shangaa mtu anakuamini kwanza, achia mzigo wa milioni 500. Jamani hunijua, wewe utakuja kuchukua mzigo wangu. Haki imeanza kuja. Ili mtu yeyote atajirike lazima aaminiwe na wengine. Nimesemaje?
Lazima aaminiwe na wengine.
Sema ili mtu yeyote atajirike, sema lazima aaminiwe na wengine.
Ili watu
Ukitaka kujua kama wewe utafanikiwa, angalia wanaokuamini ni wangapi. Watu wakuamini katika ofisi zao. Nikiongea haya namaanisha nini? Namaanisha leo narejesha haki yako ya kuaminiwa kwa jina la Yesu. Tajiri mmoja kuamini wewe, mtu mmoja kuamini wewe, watu watano kuamini wewe. Mbona wanaosema mimi ni wachache jamani? Naongea na watu hapa. Uaminiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nainua nyota yako mchana wa leo. Nainua nyota yako mchana wa leo. Nainua nyota yako mchana wa leo. Wanawake wa kuamini, wanaume wa kuamini, matajiri wa kuamini,